Sababu tano za Yanga kuitungua KMKM Mapinduzi Cup. Kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi ambacho kwa sasa kipo kwenye Kombe la Mapinduzi kikisimamiwa na kocha msaidizi Cedric Kaze. Mchezo wake wa ufunguzi kwenye Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2023 kiliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMKM. Huo ni mchezo wa kwanza kwa Yanga 2023 na kuanza kwa shangwe na kuibuka wababe katika mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa ndani ya dakika 90. Hizi hapa sababu tano zilizoifanya Yanga kuweza kushinda mchezo huo namna hii. Utani wa jadi. Watani zao wa jadi Simba walipoteza mchezo wa ufunguzi kwa mwaka 2023 ndani ya Kombe la Mapinduzi baada ya ubao wa uwanja wa Amani kusoma Simba 0-1 Mlandege. Hivyo watani wao walishindwa kupata ushindi katika mchezo wa ufunguzi na kuwafanya Yanga kuongeza kasi katika kusaka ushindi. Sababu kubwa ya Yanga kusaka ushindi ni kuongeza utani wa jadi. Rekodi. Cedric Kaze aliweka wazi kuwa wanahitaji kushinda ili kuendeleza rekodi yao ya kutofungwa kwenye mechi zilizopita za Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja na ile ya funga mwaka waliopata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar wakiwa ugenini uwanja wa Manungu baada ya ubao kusoma Mtibwa Sugar 0 Yanga 1, huku bao likifungwa na Aziz Ki. Uwepo wa muda na Yacouba. Mudhathir Yahya na Yacouba Songne walianza benchi katika mchezo huo na walipoingia waliweza kubadili mambo kwa kuweza kuongeza kasi katika eneo la ushambuliaji. Yacouba alikuwa akimwaga majalo kati kuwapatia washikaji zake Dickson Ambundo ambaye alikuwa eneo la kati katika mchezo huo. Ambundo. Bao la ushindi lilifungwa na winga Dickson Ambundo katika dakika za lala salama baada ya zile dakika 90 za mwanzo kukamilika bila timu hizo kufungana. Faulo iliyopigwa na David Bryson iliweza kuleta hatari katika lango la KMKM. Licha ya kipa wa KMKM kuokoa hatari hiyo, bado bundi la hatari liliweza kuwazingira na mwisho Dickson Ambundo akajaza kimiani bao la ushindi kwa kichwa safi kabisa katika eneo la 18 na kuipa Yanga ushindi katika mchezo huo. Zawadi kwa wananchi. Ni zawadi ya wananchi, mashabiki wa Yanga Tanzania na Afrika pamoja na dunia kiujumla.